Ugonjwa wa baridi yabisi, rheumatism.
Pole, miguu inafanyaje?
Inauma kwenye joint, kwenye magoti. Inawaka moto sana.
Inawaka moto na kuuma. Vitu gani ambavyo huwezi kufanya kwa sababu ya tatizo la hiyo miguu?
Kuchuchumaa.
Huwezi kuchuchumaa.
Ndio.
Pole. Njoo. Daktari alikwambia una shida ya nini?
Nina homa ya baridi yabisi, yaani rheumatism.
God. Kwa miaka mingapi umekuwa unapata tatizo na huwezi kuchuchumaa?
Toka mwaka jana mwezi wa 11.
Pole.
Asante.
Kwa nini unalia sasa? Una uchungu na mateso hayo.
Amen.
Yesu ni mwema, amekuhurumia.
Amen.
Ya. Niangalie mimi. Mweke chini, mlaze chini. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Amen. Shida imeisha. Mpe Yesu makofi. Tayari. Inuka. Njoo nisalimie. Nisalimie uchuchumae kama zamani. Maana Wanyakyusa tunapenda sana watu wanaochuchumaa. Vitu gani ambavyo huwezi kufanya kwa sababu ya tatizo la hiyo miguu?
Kuchuchumaa.
Huwezi kuchuchumaa.
Ndio.
Pole. Pole, umeteseka sana.
Ndio, nilikuwa nateseka kuchuchumaa, nilikuwa siwezi.
Unaishi wapi?
Naishi Mbeya, nimekuja kwa ndugu yangu.
Yuko wapi? Huyu mnene huyu. Ninaona mambo mawili. Familia yako imepoteza mahusiano, amani kwa muda mrefu, inaingia inakimbia, inaingia inakimbia, na kitu kama hicho kinakuumiza sana. Lakini pia ibilisi ameingia kuharibu mambo yenu kiuchumi. Yesu ananiambia anaenda kurejesha tena, na watoto wako watatawala. Yesu ni mwema. Inua mkono. Ninaona katika ulimwengu wa roho upako unakwenda juu ya watoto wako. Usilie tena juu ya uzao wa tumbo lako, so Mungu anarejesha amani iliyotoweka inarudi. Watoto wako wanaenda kutawala badala ya kutawaliwa na nguvu ya ibilisi. Katika jina la Yesu. Tayari. Shetani ameondoka, Mungu amechukua nafasi. Njoo, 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 njoo. Chuchumaa tena, labda ulibahatisha. Labda ulibahatisha. Chuchumaa tena.